Siasa zimewekwa pini kidogo hapa upaseme, manake unafahamu tena ni sehemu ya maisha ya Watanzania.
Mm. Sawa sawa, siasa tunapenda.
Tumezoea siasa za jukwani zile na nini, tutaizungumza.
Mm.
Said Amadi, nimeona message yako. Huyu hapa anasema aitwa Amina Omari, asante, hujasema kitu kikubwa hivyo, umesema ulivyosema sio kitu kikubwa.
Mm.
Ni vitu vikubwa, ulichokisema pia ni maoni yako. Andika unataka useme nini, tukiseme moja kwa moja.
Mm. Mm.
Msemaji wa serikali, tunashukuru kwa ufafanuzi mzuri, kwa sababu Watanzania wanahitaji kujua mengi kutoka serikalini. Swali lake ni kwamba kwa nini jambo moja limekuwa likisemwa na viongozi wote?
Sawa sawa.
Yaani ametolea mfano hapa, labda shule imejengwa, waziri anazungumza kitu hicho, katibu anasemaje, diwani anasema, kwa nini pasiwe na msemaji mmoja?
Mm. Mm. Yeah.
Anatamani labda wewe unasema wewe tu, wengine wasiseme, yani si kila mtu anajua kusema kitu hicho kimoja.
Shule tu imejengwa.
Asante pia kwa message yako. Naam, SMS inaendelea kutumwa, lakini tuna dakika 10.
Ndio.
Na tuzigawe, tuseme na hawa Watanzania kidogo, tupokee angalau simu mbili hivi kwa watu ambao watakuwa wanatamani kuongea moja kwa moja.
Yeah, afu tuje kwenye sawa. Sawa.
0755 948 947 za kupiga pia tuzungumze hapa na msemaji wa serikali.
Mm.
Tunazungumza na mtu ambaye yuko kule jikoni kabisa, kwa hivyo una jambo la kuzungumza kwa ajili ya maslahi ya nchi, ndio wakati wake.
Mm.
Zungumza hapa kwa ajili ya kutengeneza Tanzania nzuri. Lakini wakati tunasubiri simu, karibu watu wamesema kidogo, na kuna Tanzania viwanda uisemee, na isi mtu amesema anatamani kuona bidhaa zetu.
Yeah.
Juzi nilipita Kibaha nimeona trekta pale Tamko zimewekwa na nini, nikapata faraja walau kidogo.
Sawa sawa. Ndio nitaka kumjibu kwa sasa tumeenda zaidi ya hivyo vibiriti. Nchi sasa hivi tunazalisha, tunaunganisha matrekta na hivi karibuni tunakwenda kutengeneza, sio kuunganisha, magari aina ya saluni hizi ndogo ndogo Tanzania. Kwa hiyo wala tumetoka kabisa huko kwenye tunasema Tanzania tutengeneze vibiriti. Tanzania leo inatengeneza jinsi na inauzwa Marekani na Uingereza. Mtu hawezi kujua hiyo. Lakini nitarudi hapo. Kuna hii migogoro ya ardhi, nafikiri nilizungumzie kwamba ili ndio maana serikali ina mfumo huku chini.
Karibu.
Ukiangalia sasa hivi hapa waheshimiwa ma DC wa Arusha na maeneo mbalimbali ya mkoa, moja ya kazi yao kubwa kila siku ukiwaangalia wako kazini kwenda kutatua migogoro mbalimbali, na iko migogoro Ngorongoro huko imeweza kutatuliwa. Kwa hiyo ni jambo, unajua ardhi mtu anaikuta, huyu kavamia, huyu kaingia, mwingine anapovamia kulisha kupimwa ramani zamani. Leo nimepokea simu hapa Tanga huko wanasema reli inaboreshwa sijui kuja Arusha ile ya Moshi, lakini sisi tulijenga zamani, leo tunaambiwa ni tumevamia reli.
Ndio.
Sasa ndio changamoto. Kwa hiyo ardhi ni rasilimali muhimu. Kwa hiyo ni muhimu niseme, nitumie fursa hii tu kidogo, viongozi waendelee kutatua kwa maslahi ya pande zote. Kama wananchi, kuna maeneo wanapaswa kupewa fidia, sheria ipo na taratibu za kupewa fidia. Maeneo ambayo wananchi pia wanisikilize, umevamia lilishakuwa limetengwa kwa shughuli nyingine, wakubali tu kupisha kwa kweli miradi ya maendeleo iweze kuendelea. Kwa hiyo niwahamasishe tu waheshimiwa ma DC wa mkoa wa Arusha waendelee kufika na kutatua migogoro hiyo mbalimbali ya ardhi. Lakini sasa turudi, kama tutakubaliana, twende kidogo kwenye viwanda.
Ndio.
Kwa kama nilivyosema, Tanzania ya viwanda sio ndoto tena.
Naam, hapo.
Katika hii miaka mitatu tumeamsha amsha na kuhamasisha, lakini azma na nia ya viwanda ilianza tangu baba wa taifa, na kuna baadhi ya viwanda tukavianza vikafa vingine vikabaki.
Ndio.
Lakini leo baada ya miaka mitatu ya kuamsha amsha, unaiona Tanzania ya viwanda ambavyo vimeshawekezwa, vingi sana vinajengwa. Unajua viwanda viko vikubwa, vipo vidogo vidogo, lakini viwanda vingi vikubwa vipo kwenye hatua za ujenzi. Lakini tayari katika hii miaka mitatu, kwa mfano kama nilivyosema, kuna viwanda vya juisi vimezinduliwa na ni vikubwa kabisa na vinatoa soko kwa wakulima wa matunda. Tuna kiwanda tumezindua Sayona Mwanza, tumezindua kiwanda cha Bakhresa kule mkoani Pwani. Lakini vile vile kama tulivyosema, Tanzania inaunganisha leo matrekta uhitaji kuagiza miezi 6 Korea, sijui China au Japan. Unakwenda Kibaha tu mkoani Pwani ambao ni eneo la kitaifa la viwanda, unapata trekta jipya na garantia ya mwaka mmoja wanatoa. Lakini utaona tumeanza kuzalisha bidhaa nyingine muhimu kwa maisha ya Watanzania wa kila siku. Pale pale Kibaha kuna kiwanda cha kutengeneza tiles za kisasa. Miaka miwili mitatu nyuma ukienda masoko makubwa unaambiwa hii tiles ya China, hii ya Hispania. Kwa sasa na kwa mara ya kwanza kuna tiles made in Tanzania. Lakini unajua tuna ujenzi huu mkubwa wa reli ya kisasa. Watu wasichojua, yale mataruma yote kuna kiwanda kimejengwa hapa Tanzania ndo kinayazalisha na kitabaki kuwepo hata baada ya hii reli kukamilika. Kwa hiyo kwenye Tanzania ya viwanda nchi na mambo yameanza, lakini nasema ni safari, hatuwezi kusema tutaimaliza leo. Lakini nini manufaa? Tayari unaona pia viwanda ambavyo vimeanza kazi, Vimezalisha manufaa. Kuna ajira zaidi ya 26,000 watu wako viwandani wameajiriwa, lakini kama nilivyosema wafanyabiashara wanapata bidhaa leo hapa hapa. Kuna nondo, mtu alikuwa mpaka aagize bidhaa za chuma mbalimbali kutoka nje, nondo zile zinapatikana hapa Tanzania. Kuna kiwanda cha Kilwa Steel kimeshafunguliwa na Mheshimiwa Rais kule Kibaha. Kwa hiyo Tanzania ya viwanda sio ndoto, tunaiona, na hata muongezeko la mchango wa sekta ya viwanda umetoka asilimia karibu 6 kwenye pato la taifa 0.5 mpaka sasa hivi iko zaidi ya 7. Kwa hiyo kwa Tanzania ya viwanda ipo na tunaiona sasa, na tumeenda zaidi ya vibiliti.
Na tumalizie na la siasa kidogo hivi kabla hatujafanya hitimisho.
Ehe. Sasa unavyoona, ndio maana nasema Watanzania inabidi tu tumshukuru Mwenyezi Mungu kumpata rais wa aina ya Magufuli. Hapa ukiangalia katika maswali 6-7 la siasa lilikuwa moja. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kwanza Watanzania wanataka maendeleo na sio siasa. Ndio unaona hapa tumeuliza mbolea, kilimo, ukirudi hivi viwanda. Kwa hiyo unakuta ukipima tu utafiti mdogo hapa unaona kwamba siasa sio priority ya Watanzania, ingawa ni muhimu. Kwa hiyo kwenye awamu hii labda niseme tu kwanza, hii ni serikali inayoendelea kuheshimu demokrasia, lakini watu wanapaswa kufuata taratibu. Inawezekana kwenye demokrasia yetu tulizoea kila siku tu ukijisikia mke wako amekuuzi, unaingia kesho mtaani, unaitisha maandamano, mnaandamana. Kesho kesho kutwa na babu yako hamjaelewana, unaitisha watu mkutano, unatukana. Sasa nasema demokrasia ina haki na wajibu wake na ina mipaka yake. Tanzania tumeweka sheria. Mtu ukidhani kwamba umeonewa au kuna haki zako za binadamu kwa mfano zinakiukwa, watu wanakwenda mahakamani. Na sasa hivi Tanzania tena tuko Arusha hapa, tuna mahakama mpaka ya Afrika ya haki za binadamu iko hapa. Kwa mimi niseme sisi kama serikali tunaheshimu, lakini watu pia waache mazoea. Yale mazoea ya watu muda wa kufanya kazi mnaingia mtaani, mazoea ya kutukana watu tu, chukuliwi hatua, na sio Tanzania tu, duniani kote. Ukivunja sheria utawekwa ndani. Kuna rais mmoja mkubwa tu wa nchi moja kubwa aliingia hivi karibuni madarakani. Siku ameapishwa watu wakaandamana. Ile siku kuna watu zaidi ya 40 waliwekwa ndani kwa sababu walivunja sheria za nchi. Kwa hiyo ninachosema, kama umetekeleza wajibu wako wa kiraia, maana huwezi ukasema, kwa sababu kuna watu wanachanganya kidogo, ndugu mtangazaji. Tunaposema sema haki, mtu anasema haki yake yeye basi haimgusi haki mtu mwingine. Hapana, kila haki yako inabidi uitekeleze kwa kuzingatia pia haki za watu wengine. Uweze ukasema katiba imeniruhusu na haki ya kuishi popote, ukasema sasa leo mimi wiki hii yote naenda kulala kwa mkuu wa wilaya ya Arusha, ndugu yangu Fabian Dakaro, kwamba atoke nyumbani kwake mimi niishi pale kwa sababu katiba inasema nina haki. Kwa hizi demokrasia tusiziimbeimbe tu. Una uhuru wako utekeleze, lakini kuna ukomo wa kutekeleza uhuru wako. Kama wewe una uhuru wa kutoa maoni, nenda kwenye mitandao kaseme yote unayoyataka, lakini kuna hoja inakwambia usikashifu mtu, usitukane mtu, basi hicho tu. Lakini unaenda kwenye mitandao, wewe ropoka, miradi ya maji hakuna kitu, yote sema yote unayoyataka, usitukane tu. Ndio kanuni za sheria za kimataifa.
Dr. Abbas, ndio.
Kwa kifupi, kama umenielewa, niseme tu nchi yetu tutaendelea kuheshimu demokrasia, lakini watu watekeleze haki zao kwa kufuata pia haki.
Mimi ni Abdi Banda, mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania na klabu ya Baroka FC ya South Africa. Naangalia Global TV Online.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Kwa elimu bora ya mtoto wako, karibu World Schools Geita.
Oh yeah! Waja Spring Primary School kwa msingi mzuri wa mtoto wako, naye atafundishwa na walimu waliobobea kwa kutumia nyenzo imara kwa nadharia na vitendo. Kwa sekondari sasa, Waja Boys Secondary School na Waja Girls Secondary School ni shule pekee kwa kanda ya Ziwa zinazofanya vizuri hata kwenye mitihani ya taifa. Wanafundisha michepuo yote ya sayansi, biashara na masomo ya art, yaani PCB, PCM, CBG, EGM, HGE, HGK, HKL. Shule hizi ni za bweni na wanafundishwa kwenye maadili ya dini. Wapigie sasa kwa nambari 0755666677 au 0756141522 au wasiliana nao kwa barua pepe chacha@wajageneral.com au jacqueline@wajageneral.com. Karibu Waja Schools kwa elimu bora ya mtoto wako.